Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa habibina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi mustahiki meya katika manispaa yetu ya Shinyanga, kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wetu, naibu waziri, Mheshimiwa wajumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Shinyanga, natambua kuwepo kwenu Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, Waheshimiwa wajumbe wa baraza la mashehe wilaya, wajumbe wa baraza la mashehe kata mbalimbali, uongozi wa kina mama wote kuanzia ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya msikiti, maimamu wote. Kwa kifupi, natambua kuwepo kwenu viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, kina baba na kina mama. Si vibaya nikirudia salamu alaykum. Awali ya yote natanguliza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehema, kwa rehema zake aliyetujalia kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutenda amali mbalimbali. Namuomba Mwenyezi Mungu apokee amali zetu zote njema,
Amin, amin.
na iwe ndio sababu ya kupitia somo, iwe ndio sababu ya sisi kudumu katika mambo mema.
Amin.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue fursa kukushukuru wewe mwenyewe binafsi. Mimi nafahamu shughuli zako ni nyingi, na kwa hakika kuziacha shughuli zako zenye thamani kuitika wito wetu umetuthamini sana. Mungu akulipe kila la kheri. Waislamu wa Shinyanga tunayo mengi ya kuzungumza, lakini kubwa zaidi kuliko yote, sisi ni watiifu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaomba kwa heshima na taadhima ulichukue hilo na ili amani iendelee kuendelea kama ilivyo. Zipo kero nyingi, lakini kwa kifupi sana kero hizo zinatatuliwa na utulivu. Na kama zingekuwa zinachukulika kila jambo basi tunalipeleka sehemu husika, pangezuka vurugu. Swala ala nabi. Mmoja wa kero hizo ni baadhi ya ufugaji holela wa nguruwe. Nakuomba mheshimiwa ulichukue hilo, sababu naamini serikali inathamini imani za watu wote. Ichukuliwe kwa umakini mkubwa. Mimi ni mmoja katika wakazi wa Mshikamano pale, Nguruwe zinatembea ovyo tu kama wanavyotembea mbuzi. Sasa naamini na baadhi ya sehemu zingine. Kama nilivyosema, nisipotezee muda. Hili likichukulika kwa jazba, basi linaweza likaleta vurugu katika mji. Lakini tunakushukuru kwa upendo mkubwa uliotuonesha. Naomba ulichukue hilo na naamini utalifanyia kazi. Ni muda sasa wa kupokea maelekezo yako wewe mwenyewe, lakini pia kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wetu ambaye naamini angekuwepo hapa nisije nikamsemea, naamini una ujumbe kamili kutoka kwake. Na kuomba kwa heshima na taadhima kwa niaba ya Waislamu wa wilaya ya Shinyanga, karibu uzungumze nao.